Hakuna kulazimishwa mtu.
Mtu kuingia katika dini.
Kwa hivyo sio lazima mtu kuingia katika dini. Hapa tunazungumza tu. Allah anatuambia wama alaina illa albalagh. Sisi kazi yetu tu ni kuongea, tunaongea. Ukiona imekupendeza ahlan wa sahlan, ukiona haijakupendeza ahlan wa sahlan. Uko na uhuru useme ya kwamba mimi nimeelewa na sitaki Uislamu. Sio lazima kusilimu, bali sisi tunakufikishia ili uweze kupata mafundisho mazuri ya Mwenyezi Mungu. Hebu mpatie rafiki yetu kidogo.
Anayo kamata baba.
Habari yako?
Ni mzima.
Bwana unaitwa nani? Daudi ama?
Ndio.
Bwana Daudi. Daudi alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, si ni ukweli?
Kabisa.
Na Daudi alimzaa, alikuwa ni babu wa Yesu, si ni ukweli? Na Yesu unamkubali, sio? Lakini katika dunia unampinga, si ndio?
Nani alikwambia?
Kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu, si ndio?
Unajua hivi iko kitu moja ambaye haifahamu.
Aha. Aha, hiyo ndio tunataka kufahamu. Sasa watu kama hao ndio wazuri, tufahamishe.
Kizi, ukiwa Mwislamu, ukiwa Mkristo, what matters your faith?
Aha. Usinipige tu. Eh?
What matters your faith?
What matters is your faith.
I will believe in God.
Aha.
We have only one God.
Angalia, kaa pale chini ndio kaa pale tu, rudi nyuma kwa sababu ya speaker italeta makelele.
Listen. Okay.
Rudi nyuma hata kama ni kusimama simama hapo ukitaka. Lakini ukikuja mbele ya mic hapa itaanza kelele bure. Aha.
What matters your faith?
Ndio.
I can be a Christian or a Muslim, but what I'm doing it is wrong. But God is not happy with what I'm doing.
Aha.
Do you know that? I can go to church, I pray, or I can go to the mosque, I serve. But what am I, hey, listen, it is me talking, it's not you.
You can't go.
I call me here.
Okay, I'm listening. I'm listening.
Yes. But what matters, what is good I'm doing to the people, or people around me, or the need around me. Do you know that?
I know that.
That is what is called a Christian or a Muslim. But going to the mosque or going to the church, it doesn't determine you're a Christian or you're a Muslim. But what you are doing outside there, you are doing nothing wrong. You are not doing the right thing what God accept, wanted you to do.
Mr. David, mimi nakubaliana na kitu ambacho unasema.
Yeah, man. So, what?
Sawa eh? Angalia, kwa sababu kitu ambacho unasema ni kitu nzuri. Sawa?
Ndio.
Nakubali your ideologies, everything you are saying, but one thing, you don't have any proof. Unasema tu. Ungekuwa unazungumza alafu uniambie hapa ndio imesema hivyo, ningekubali. Umeona? Si unajua kuna wale ambao watu wanaitwa Mabudha na kuna wale ambao wanaitwa Wahindi wanaabudu ng'ombe, si ni ukweli?
Ndio.
Lakini ukimwangalia kiongozi wa Budha anaongea maneno mazuri ya kupenda, anaambia watu wapendane na nini, lakini anaabudu ng'ombe.
Ng'ombe.
Sasa wewe unaweza kuwa unaabudu kitu yote, lakini uko na maneno mazuri, sawa? Umeelewa? Sasa mimi sitaki hayo maneno yako mazuri. Biblia inasema usitegemee akili yako, bali mtegemee maandiko ya Mungu.
Ya Mungu.
Maandiko yanasemaje? Umeona Daudi?
Akona.
Yesu anasema hivi, hebu sikiliza 11:29 kitabu cha Mathayo.
Jitieni nira yangu
Jitieni nira yangu mpe.
mujifunze kwangu.
Yesu anasema tujifundishe kwa.
Kwake.
Unajua kujifundisha kwa mtu ni nini?
Ndio.
Unaweza ukasema Anuari ametoka kukung'uta, sawa? Lakini kujifundisha kwa mtu ni kuangalia kile kitu ambacho ametoka kufa.
Bwana.
Umeelewa?
Kabisa.
Sahihi, mimi na wewe hatutakiwi tutumie akili yetu, bali tujifundishe kwa ye.
Kwa Yesu.
Uko tayari tujifundishe kwa Yesu?
Sawa.
13:5 Yohana.
Mambo ya Yohana 13:5 inasema hivi 13:5.
Ndiyo. Ehe. Naam.
Kisha
Kwa hivyo maneno yako mazuri haina shida. Hata Obama ukisikia anaongea maneno mazuri, lakini mwisho wa siku anakuambia lesbianism and gayism is their right. Anaipigia debe. Sasa mwisho wa siku unaanza kusema jamani, eti mtu kama wewe sasa tuanze kupendana na mtu kama mimi, sura zetu zote zinakaa ng'ombe. I make sense. Mungu ametumia wanawake kwa ajili ya kuoana. Sasa mwanaume na mwanaume mnaoana kwenda wapi?
Allahu Akbar.
Si unaona ni shida? Ni shida.
Ndio maana unaambiwa hata kama mtu ana fikra nzuri, kwanza arudi katika vitabu vya Mungu. Huwezi kuwa na fikra nzuri kuliko yale ambayo yako katika vitabu. Tunategemea maneno ya Mwenyezi Mungu. Si unaona? Foki hiyo. Twende vitu.
Bora kifo isitembee.
Ndio.
Inasema
Aha.
kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha tunaambiwa Yesu anatia maji katika bakuli. Endelea.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Mpe. Yesu anaanza kuwatawadha wanafunzi wake nini?
Mungu.
Unajua maana ya kutawadha? Haya, endelea kama anajua. Twende vitu.
Inasema
Ndiyo.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Safi.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro.
Hivyo anakuja kwa mtu mmoja anaitwa Simon Petro.
Huyo akamwambia,
Petro akamwambia Bwana Yesu, Bwana.
Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, endelea, lakini mpe.
nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Yesu aliwatawadha wanafunzi wake wote, sawa? Akafika kwa Petro, Petro akakataa, akasema yeye hafai kutawa. Wewe unatawadha au tawadhi? Kumbe wewe ni kama endelea sasa. Wewe na Petro mko sawa. Wale wanafunzi wengine wote 11 wamekubali. Petro akaleta kichwa ngumu. Endelea.
Petro akamwambia, wewe
Petro akamwambia, ndiyo, wewe Yesu hutanitawadha miguu kamwe, sitaki.
hutanitawadha miguu kamwe.
Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Petro,
kama nisipokutawadha
kama nisipokutawadha mpe.
huna shirika nami. Anayo
Yesu akamwambia, kama hujatawadhwa hauna ushirika na nani? Wewe unatawadhwa.
Hapana.
Kwa hivyo wewe hauna ushirika na nani?
Ngoja kwanza nauliza swali.
Uliza. Swali limekuja.
Unajua yule jamaa alikataa kuosha mguu kwa sababu alikuwa anaheshimu Yesu.
Kwa sababu gani? Alikuwa anaheshimu Yesu.
Sasa yeye ndiye alikuwa anafaa kumuosha Yesu mguu.
Lakini Yesu amesema kama sijakutawadha huna shirika.
Yeye
Endelea na maandiko. Twende vitu.
inasema hauna shirika nami.
Safi.
Pole baba. Utalifahamu baadaye, huna shirika nami.
Miwani Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha,
tunahitaji miwani, sio?
usijali, iko sawa sana, huna shirika nami.
Ndio. Safi.
Simioni Petro akamwambia,
Simioni Petro akamwambia, Bwana, sio miguu yangu tu, hata mikono na kichwa changu.
Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu
Kwa hivyo mpe. Kwa hivyo ukitaka kutawadhwa ili ukuwe na shirika moja na Yesu, unatakiwa utawadhwe mikono, miguu na nini?
na kichwa.
Angalia Qur'ani 5:6. Ili ukuwe ushirika na Yesu lazima uende hivyo.
5:6
Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn.
inasema inasema, enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, kama wewe umemwamini Mungu kama Yesu alivyomwamini Mungu, endelea.
mnaposimama ili mkasali,
Mnapotaka kwenda kuswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu, ndiyo,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
na mpake vichwa vyenu, mpe. Kumbe kama unamwamini Yesu Mungu kama Yesu alivyomwamini, lazima uoshe miguu, mikono na nini?
Na kichwa.
Ndiyo maana utakuwa na shirika na yeye.
Yesu.
Wewe unataka kuwa na shirika na Yesu? Unataka kuwa shirika na Yesu?
Ndio.
Unataka kumfuata Yesu? Uko tayari kutawadha? Tutachemsha maji kama ni baridi.
Hakuna shida, unachemshwa.
Bwana Daudi, Daudi, maji tutachemsha, shida iko wapi?
Wewe
Maji ya nini nachemsha?
Kama ni baridi tunachemsha kidogo, usisikie baridi. Mimi naona Wakristo ni kama mnaogopa maji baridi. Yesu alikuwa anatawadha, sawa?
Ndio.
Ili wewe na mimi tujifunze kwa Yesu, lazima tutawa. Na ukionekana unatawadha, watu wote duniani watajua Daudi leo amekuwa nani? Kumbe Yesu anataka leo Daudi awe nani? Hebu nione Waislamu. Waislamu takbir. Hebu nione Waislamu.
Mimi katika watu ambao nawapenda sana wana heshima na adabu ni Wamasai. Hebu nikusalimie Mmasai. Wamasai watu wazuri. Yero, njoo. Kuja bwana. Hivi viatu tutanunua. Habari yako?
Wewe
Acha ukiuza unaongea Kiswahili sasa unajifanya hujui Kiswahili. Habari yako?
Nzuri sana.
Sasa mbona imekuja tena? Unaitwa nani?
Liza.
Liza. Okay. Unatokea sehemu gani?
Kajiado.
Kajiado. Wewe Muislamu? Kweli?
Ndio.
Unaitwa Liza nani?
Naitwa Liza.
Kayongo. Asalamu alaikum.
Salama.
Unatokea Muislamu kweli? Mbona unakataa kunisalimia kama wewe Muislamu? Wamasai wazuri sana. Hebu nione Waislamu tena.
Anakwambia roho washa.
Nataka mtu ambaye atasaidiana na Daudi pale. Sitaki akae peke yake.
Mimi naondoka. Niko kazi.
Hebu kidogo hivi. Niko na rafiki yangu hapa namuona, naomba nimsalimie. Baba Orome. Ameganda. Achana naye. Nani mwingine? Hebu nione Mkristo, Wakristo, sio Waislamu, Wakristo ambao wanampenda Yesu. Ah, dada yangu njoo nisalimie. Habari yako? Njoo nisalimie mware. Mzuri, njoo. Afadhali huyo. Anaona katikati ya wanaume jasiri. Watu kama hao ndio Yesu alikuwa anasema, mnakuwa jasiri mbele ya watu na mimi nawakubali mbele ya Mungu Baba, au sio? Wanakuita nani? Habari? Unaitwa nani? Asi tujuane majina. Bado sijaoa. Abdulkadir, hatari, hawataki kuongea na sisi. Shida ni nini? Ama ni mandevu? Hizi ni sunna, hazitoki. Nani mwingine? Mkristo, Mkristo. Yuko wapi? Simoni, yuko wapi? Au kijana mdogo? Hapana. Under 18 serikali itasema, oh, tunataka mtu ako na kitambulisho, serikali inamtambua. Ukiona mtoto mdogo hivi bado hajafika 18, huyu tayari ni Muislamu, sio Mkristo. Mpaka siku atapelekwa kwa maji abatizwe. Ushawahi kuingizwa kwenye maji? Sasa tunaona huyu Muislamu. Hebu nione Wakristo. Nione. Hebu Waislamu tunyoshe mkono. Waislamu, kama wewe Muislamu nyosha mkono. Namuona ndugu yangu wa zamani hapa. Hebu nikusalimie babangu. Wewe hapo tu. Njoo nisalimie tu kidogo. Ah, njoo tu nisalimie. Ha? Ni Muislamu? Oh, mbona unisalimie alafu shekhe? Ukiambiwa inua mkono kama uinue mimi nakuita hata kama umevaa kanzu. Hebu Waislamu tuinue mkono. Wewe umevaa kanzu mimi nakuita kama uinue mkono. Nyanyua mkono tu vizuri. Kuna mtu nimemuona hapa hataki kuinua na anakaa Muislamu. Hebu njoo unisalimie ndugu yangu. Njoo. Vidume kama hawa ndio waogopi, sio kama wale ambao wananyosha mkono alafu wanakuwa uoga uoga. Inaitwa Energy Unlimited. Sio unaona watu wako na energy hapa. Habari yako? Tumble and dance. Do you dance? Unaweza nishinda? Tuziende. Nani ako na beat? Hebu kuja kidogo tu dance hapa mimi na kidogo tu njoo. Mimi huwezi kunishinda, mimi nilikuwa noma. Zama zangu nilikuwa napiga, acha nikupeleke kwa baba yangu hapa tuongee vizuri kidogo, maana sisi tunasaidiana vijana hapa. Njoo hapa. Baba, naomba huyo mke anataka akae hapa. Kidogo tu kaa tu hapa. Nikikupea mic utasimama, pumzika kwa sasa. Mpe maji ya kunywe, maji ambayo haijafunguliwa. Abdulkadir, kuna maji hapo nyuma, wapatie hapo wakunywe. Nani Mkristo mwingine? Nani Mkristo mwingine ambaye anataka kuzungumza na sisi? Wewe usiogope. Namuona Sheikh Anwar ashaingia, namuona Sharifu amefika, Abdul Qadir yuko pale, Hassan Kariuki yuko hapa. Naomba hebu Daudi, unasemaje twende msikitini tumfuate Yesu?
Tayari nimeshakwambia.
Uko na swali ungependa kutuuliza?
Swali ulisema funga swali na swali imeisha hivyo, mimi naondoka.
Utaswali na utatawadha?
Hapana. Dini yangu ni dini yangu, dini yako ni dini yako.
Dini yako ni gani?
Ya Kristo.
Nani alikwambia uwe Mkristo?
Vile unaamini na vile mimi naamini, hiyo ndio tofauti.
Unaamini Biblia?
Ndio.
Biblia ikikwambia usikuwe Mkristo utakubali?
Kwani mwenye aliandika ni wazungu kusema usikuwe Mkristo?
Sasa akikwambia usikuwe Mkristo utakubali?
Mimi nimekuuliza swali, mwenye kuandika hivyo alikuwa na akili timamu?
Sasa mimi wenye kuandika siwajui, kuna mtu anawajua. Nataka nimpe dakika 2 ya kuonyesha hao wenye waliandika walikuandikia nini, sawa? Dakika 5 tu, naomba nimkaribishe hapa Abdulqadir, alafu baadaye twende taratibu.
Sawa.
Alafu Waislamu, sio heshima walimu wanachuchumaa, alafu mnakalia kiti. Wapateni walimu viti, vijana wadogo. Unaangalia walimu wanakaa hapa hawana viti. Kiti nyingine, kiti nyingine hapo, maana mimi ni mzee sana kusimama siwezi. Kiti nyingine hapa. Vijana kama kina Hassan Kariuki ndio wanafaa kusimama, lakini wazee kama sisi, anataka kujua walioandika Biblia kama walimwambia aende kanisani. Salamu alaykum.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Wewe Mturkana,
Mimi Mkenya.
lakini Mturkana kabila yako.
Wewe kusikia Mkenya ni Mturukenya. Wewe unauliza swali gani kujua?
Kwa hivyo wewe ni Mturukenya tu, sio? Haya, Mathayo katomon kankan katomon arei kamomun.
Ai, hiyo ndio sijawahi sikia babu.
Tunaongea naye Kiturkana leo, hakuja pei.
Eh?
Yeye hata Kiturkana hapa tunaongea leo. Haya, mpatie 15:24 Mathayo.
Hiyo ndio konkona kenken.
Haya, mpatie.
15:24 Mathayo.
Huyu hata sio Mturkana, mimi najua zaidi yake.
Oh, wacha kujisingizia. 15:24 mambo ya Mathayo. Inasema, akajibu akasema,
Ndiyo. Yesu akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ndiyo, ndiyo, mpe.
Huyu hata hana habari na wewe, anachomoa chomoa tu vitu zake, hana habari na wewe.
Anashikisha tu. Yeye anashikisha. Anaitwa ngapi pia hapo. Mpatie.
Hebu muulize nimesoma nini?
Amesoma nini?
Amesema yametumwa kwa wale makondoo ambao walikuwa wamepotea.
Wa wana wa Israeli. Wewe unakubali?
Ndio nakubali kwa sababu kwenye Biblia.
Yesu ametuma kwa watu gani?
Kwa sisi wote,
Hapo tulisoma.
kwa wana Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Sikiza.
Haya, nakusikiliza.
Unajua iko uchanganyifu kidogo mnaingiza hapa ndani.
Ndio.
Ile Yesu, vile nyinyi mnaita Yesu kwa Kiislamu na vile sisi tunaita Yesu kwa Kristo, na tunaamini sisi wote yeye alitumwa kwa ajili ya sisi.
Ndio.
So haimaanishi tu ya kwamba Wanaisraeli pekee ndio walikuwa makondoo, ni sisi wote.
Ndio.
Kweli ya Mungu
Yesu anasema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nini?
na nyumba ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Sasa ninataka kuuliza wewe, wale walimu ambayo waliuliza Yesu leo ni siku ya Pasaka, afai kumponya mtu yeyote.
Pasaka ni nini?
Ngoja kwanza, wale walimu si walikuwa Waislamu? Pale kulikuwa ni msikiti pale,
Katika sinagogi ni misikiti ndio.
ndivyo si ndivyo? Na wale walikuwa wanaharibu sheria, sio walikuwa ni Waislamu? Kwa nini?
Yesu aliingia misikitini, si